Unajua nyie masnichi sana nyie. Mimi naenda zangu baa naiba huko na kwala mavitu ya watu nawaletea nyie, alafu nyie mnanifanyia mimi usnichi. Huyo udongo amenikopa mpaka leo hajanilipa 10,000 yangu. Alafu nimeishi naye fresh baridi. Nyie wachekelea tu.
Haina kuchekelea,
Mazingira gani?
mazingira gani bwana?
Tena wewe ndo 32 kabisa. Wewe ndo 32, usiongee chochote.
Kuchekelea.
Sikiliza, nimeongea naye vizuri. Wewe nishai kutoka na wewe nikakuzingua. Nikiongea na wewe 20,000, 20,000, 10,000, 10,000. Lakini yule mtoto kaniletea dharau. Mimi nimetoka naye nimelewa nini kaondoka na hela yangu.
Sikiliza, unajua sema udongo unamzungumzia udongo, unajua mimi mwanangu ile ile, afu udongo umechongoa ajabu ah, alafu napiga piga kelele maskani tushakula kana bino zetu, tunajua unatuektia unajua dada yake unajua.
Wewe sikiliza, afu wewe mtoto white usiongee chochote. Wewe mtoto white umekuja juzi chikijua ukijumia wote nishaishi nao. Mimi sio mchoyo hata kidogo. Sijai kumnyima yeyote kwenye chikijio, nishai kunyima. Nishai kunyima. Hata inakuwaje udongo ananiletea mieusha afu unamtetea?
Piga kelele wao wenyewe tunawaona wote hao mimi wadogo zangu tunajua afu dakika mwisho na mimi nimekuja leo naona mimi kama mnyonge.
Udongo huyo hapo. Udongo huyo hapo. Udongo huyo hapo. Wewe njoo. Njoo, njoo.
Kama hivi wewe. Mbona kama hivi wewe?
Sister anasemaje kwanza?
Yaani wewe kama ushazingua machangudoa wengine, changudoa mimi sizinguliwi hata kidogo. Hivyo udongo kuondoka kunidhulumu mimi hela yangu.
Nimekuzingua vipi rafiki yangu? Mbona unaletea kelele kwa wadogo zako hapa?
Unajua sheria, watu wote wanajua. Nikilewa unachukua hela unadumkiza kwenye sidiria. Wewe ulifanya hivyo?
Asa mimi uliniambia mimi sheria kama hizo?
Sitaki maneno mengi. Oya, ongeeni naye. Hivi mbona kama huyu amuamshii? Hebu mwamshieni.
Ah, sio hivyo, sio hivyo. Oya, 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 oya. Oya, kama vipi hapa nyewe mtakuwa.
Tulieni, tulieni, tulieni basi basi basi.
Tulia, tulia, basi tulia, tulia.
Tulieni, tulieni. Tulieni fresh.
Oya wanangu, sema nini? Kumbe nyinyi wenyewe wadoanzi.
Tulia, sikia, sikia.
Oya da sister.
Wewe tulia.
Kwani mchongo nini siku zenu mmeshindwana?
Nigee yangu 10,000.
Sando kama hivi.
Nigee yangu. Kausheni basi.
Sando kama hivi. Afu nyi wana kumbe muda wote nyinyi mnakuwa kujau.
Tumeshakuletea dakika mwisho ishaonekana nyonzo hapa.
Hamna mara kibao tunaishi hapa watoto watu
We kausha.
hamna mikazo.
Kausha mbona mpe dusko lake kule poa.
Sasa sikakimbia dusko sijampa mimi.
Bwana baya huyo.
Kaishatoa dusko, kaishatoa dusko.
Oa nipe kazi kwanza, nipe kazi moja.
Kausha.
Wewe yaani unakaa hapo, kumbe una kazi ya kumwangalia yule changudoa. Na kuomba nyanyuka, ingia ndani muone kwanza. Tutu, yaani wewe umezidi, tumesha kuchoka. Unakaa na kanga moja hapa, mwanaume wangu amekaa pale, na unajua kabisa fika mimi humu ndani naishi na mwanaume wangu. Unaweza kuleta uchangudo wako mpaka ndani kweli?
Sala wewe unayemtaka wewe Sala Thomas. Hivi ninavyokuambia mimi ninalipa kodi. Unataka kunipangia ndugu yangu? Yaani mimi ninalipa kodi yangu, hujui ninaitafutaje unipangie jinsi ya kusugua miguu. Nimevaa kanga mbili hapa, nimevaa kanga moja. Na nimefunika mabega, nimewastiri uko mgongoni nina tattoo hiyo, nikikufunulia hapa mama mkubwa unaweza ukachanganyikiwa ukahama nyumba.
Sasa unaonaje hizo tatu zako kazionyesha huko? Uwastiri basi hata wanaume zetu jamani. Kaa
Upo nyonyo? Usinipangie maisha. Na mabwana zenu huko ndani. Kama mnashindwa kuchanganyikiwa kitandani, kutetemesha mwili, mtajijua wenyewe. Mimi mwenzako chicha nimelitia nazi. Alafu hivi ninavyokuambia uza ule kopesha ulale njaa. Zege hailali kilala inaganda. Upo nyonyo? Mimi mwenzako chicha nishalitia nazi. Zege hailali kilala inaganda.
babe, mimi ndo naenda. Kuwa makini sawa?
Lakini na wewe usichelewe sana bwana.
Lakini babe, si unajua nikifika nyumbani mama anavyonikazia.
Shida yako ukiendaga kule unakaa muda mrefu sana, ni mpaka mwenye anachoka unajua.
Sawa, nitakuwa sasa hivi nawahi kuja.
Haya poa.
Na ukale chakula kwa mama yako kikuingie ushibe, maana unazidi kukonda kukonda tu ndugu wangu. Mwanaume amekuzidi nguvu, unaisha. Tuache wanawake wenye nguvu zetu tukusaidie kulea bwana. Upo nyonyo?
Babe, nadhani unajua kama yule ni changudoa. Sitaki mazoea naye. Sawa basi, bye.
Tunadhani unajua kama wewe ni changudoa. Hey! Changudoa na madoa yangu.
Yaani toka umeniita dadangu, toka umeanza kukaa hapa sijaona hata kitu kimoja ulichoniambia kikaniingia kichwani. Haya, niambie umeniitia nini?
Kwa hiyo nilichokuitia mimi unakiona kibaya. Nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikwambie. Mdogo wangu, naomba ubadilike. Manake kila ninapopita nasimamishwa, mdogo wako kitutu hivi, mdogo wako kitutu hivi. Badilika mdogo wangu. Tabia yako unayoenda nayo naomba ubadilike. Nimechoka lawama. Umenielewa?
Mi naona pambe tu dadangu, kwa sababu hivi ninavyokuambia hakuna mtu ananilipia kodi, hakuna mtu anajua kula yangu, hakuna mtu anajua kuvaa kwangu. Na wewe mwenyewe hizo 5,000 5,000 ninazokutumia za huyo mwanangu nafikiri nazitoa wapi? Eh? Mimi nahangaika na dunia, nahangaika mpaka nahangaika tena.
Mimi sikukwambia ufanye kazi hiyo. Utakuja kupigwa juju wewe. Tabia zako hizo utakuja kuumia.
Ha? Wewe unaogopa juju? Mimi siwezi kuogopa juju. Unanijua na mazindiko na machale kichwani, mgongoni, makwapani kote. Mimi niogope kulogwa? Wewe kumbe hujanijua vizuri dadangu. Mimi niko pambe.
Huo ndo mtaji wako wa kubeba waume za watu. Mwenendo huo sio mzuri. Naomba ubadilike. Na kama maisha yamekushinda kupanga, rudi nyumbani.
Mimi nirudi hapa?
Ndio.
Mimi siwezi kurudi hapa. Siwezi kurudi hata kidogo. Mimi unajua nafanya kazi zangu huko, nafanya kazi zangu zinaenda, nirudi huu mtaa mimi tena? Siwezi.
Hizo mashtaka na kesi siyataki. Umenielewa? Naomba ubadilike. Umetoka kwangu vizuri tu. Leo umeenda kukaa maisha yako ya kupanga ndo unafanya unapwaga kiasi hicho, sitaki.
Yaani wewe labda tu nikwambie, maisha ya kukaa hapa usimbe huo mimi naona ndio unakufanya uwe kidogo unakuwa unachanganyikiwa. Kuna baba mmoja, huyo baba anatokea Kenya. Tena mnalingana umri, atakufaa mtu mzima mwenzio. Wewe umeshindwa kwenda naye sawa, huyo mhudumu mbona hana roho mbaya? Ukinunuliwa bia 5 na bwana unampa bia 2, anakupa hela hizo bia 3. Yaani mi sio shida zangu ndugu wangu. Eh. Ai, mie tena wakukopwa. Mie hamna kukopwa hapa, uza ule kopesha ulale njaa. Kashafika hapa yule mchati wangu. Basi ngoja nizungumze naye mwenzangu, nisikose vya bara na vya pwani. Hamna shida. We ingia matobo yangu, niko maskani hapa, sijaenda kijiweni. Hawezi kukupa bila CHANGUDOA. We nisubiri. Aya, sawa. Sawa. Ehe, niambie mchati wangu.
Sema unaongea sana.
Anaongea sana, mdomo wangu ndo mali yangu mwenzangu, kula ndo hivyo. Nakusubiria wewe nile hapa, sijakula toka asubuhi, sielewi. Mchana njaa inauma hatari, sielewi.
Sema nini mamtu? Na surprise yako.
Surprise tena?
Fumba macho.
Unataka kunichoma kisu, mambo ya kufumba macho ya nini hapa Titaniki? Ah.
Hashika sari yako.
Ha? Nikajua da unanipa hela. Sasa hii nguo ya ndani mimi nini?
Unajua juzi tulipokuwa pamoja nilikuwa nakuangalia hujavaa nguo ya ndani. Alafu sasa isitoshe mama mtu, mimi napenda mtu ambaye kidogo anajistiri stiri nini, kwa hiyo ndio maana nikakuchukulia hichi kitu.
Umekosa zawadi zote huko kwa Waha wauza urembo ndio umeniletea hii. Mimi sio majaliwa yangu ndugu yangu. Kwanza nikivaa hii na bana inawasha sielewi. Joto la Dar es Salaam ukanipe kaseja hii ya kazi gani? Hapana, sio kweli. Hiyo wewe sijui umpelekee nani au msubiri yule demu wako afu ile inamtosha. Alafu basi ungenunua hata ya rangi rangi. Mimi mwenzako kufua sio majaliwa yangu mwenzangu. Hii nikivaa siku tatu tu imechafuka. Nishazoea nikitoka mwenyewe kama nikivaa nikivua nivaa mara tatu. Hii ina nini?
Sasa unajua mimi jinsi nilivyonunua hii kwa ajili yako, unajua sijajua, yani sijanunua kwa ajili ya mtu yoyote yule.
Ya kazi gani? Nakumbuka nilishaga vaa hizo sijui miaka 3 nyuma, na nilikuwa nanunua nyeusi nyeusi. Nyeusi nyeusi mwenyewe navaa, nilikuwa nazo kama 3. Mleta nitampa shoga yangu maana yeye ndo anapenda kuvaa.
Kosa vipi mama mtu?
Unauliza vipi kitu gani? Wewe tuondoke ndani, chicha nishalitia nazi hapa limekolea vipi?
Unajua mimi natamani hata mwanamke asirudi hapa nyumbani.
Asirudi, acha mifupa yako irudi uhangaike nayo. Chanzo ya kuchezea mgongo, wewe mpige mgongo kidogo. Yala. Twende, unahangaika nini bwana? Maneno mengi hela una. Mwanangu nisikilize, mimi si ndo mama yako? Hivi ninavyokuambia ningekuwa sikupendi nisingekuja kukuona, si ndio? Mimi mwenzako hivi ninavyokuambia sio kama sikukumbuki na kukumbuka, nitakuchukua Jumamosi na Jumapili utakuwa unakuja kwangu, sawa?
Mama wewe, mimi nakujua wewe uji kunichukua mimi.
Mama yako mimi nafanya kazi bandarini.
Umefanya kazi gani mpaka mutaki kunichukua?
Nitaenda na wewe bandarini, makontena yale nitapangaje makontena?
Sasa mimi tunabaki nyumbani.
Ndani nyumbani.
Ndio.
Wachawi peke yako huwezi.
Mimi nasoma dua.
Hata sikiliza. Wewe usibi mimi nani?
Mama.
Unabishana na mamako. Sasa kitu gani unataka kuniletea fedhea mimi? Hebu achana na mambo hayo bwana. Si bora mimi nakuona baba yako anakuja kukuona hapa.
Mama, mimi tuondoke wote.
We mtoto usinitafute la rohoni.
Unalia nini tena mwanangu?
Mama hataki kuondoka na mimi.
Hataki kuondoka wewe, unataka kuondoka mamako.
Ndio, nataka kuondoka naye.
Shoga yangu. Baa gani? Nimekuja kwa dada mara moja hapa. Niko ea mara moja nafika, waambie wasiondoke hapo dada. Niko ea.
Basi nyamaza mwanangu, nyamaza basi, nyamaza. Mamako mzoee ndo alivyo hivyo. Umeelewa? Umeelewa? Basi nyamaza mwanangu, nitampigia simu.
Mama kila siku hata kunichukua.
Basi nyamaza. Basi nitampigia simu aje kukufuata, umeelewa? Ah, nyamaza mwanangu, usilie. Basi usilie mwanangu, unasikia?
Mama, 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 mimi nimechoka bwana, kila siku huku mimi nimechoka.
Wewe acha. Acha.
Abe.
Tena mwanangu.
Mama jana kuja kunichukua.
Wewe mama yako hataki kuja kuchukua ndo unakaa hapo unalia mwanangu. Sio hivyo? Wewe mwanangu, kilio chote umekaa hapo unamlilia mama yako aje kukuchukua.
Ndio, ndio.
Mama yako nishampigia simu anakuja sasa hivi, umesikia?
Mnamjua huyo Sadiki wewe.
Haya, huyo kaingia.
Mchonganishaji watu roho yake haina kutu. Wewe nini unalia hivyo machozi mbwambwambwa?
So mama,
Marahaba, kitu gani?
wewe hutaki kuja kunichukua.
Mwanao kilio na kulilia wewe.
Hebu nitolee uchulo mimi nisije nikatoka nje nikagongwa na gari. Uchulo tu. Haya, mimi sina muda wa kupoteza dadangu. Hivi ninavyokuambia nimempata mtoto wangu, nishapata bwana wa kunipa hela ya kitafunio asubuhi, mchana na jioni. Nimeamua nije nimchukue mwanangu.
Unakuja kunichukua mimi?
Mama. Kaone.
Kwa hiyo nangu yangu kabisa unafutia machozi kwa sababu mama yako kaja kukufuata.
Mkubwa utaifua.
Sasa dada yangu sina muda wa kupoteza. Nimempata huyu kindagati. Nikakae na mwanangu, hautasikia kesi tena, nimeiba wanaume za watu, sitazurura baa, mambo ya kijinga jinga yote nimeacha, nataka kutulia tena, nishapata bwana wangu, nikae nitulia nilelee mtoto, maana baba yake ndo kashamtelekeza.
Wewe mdogo wangu unamchukua mtoto, mimi nitabaki na nani hapa?
Wewe kila siku ulikuwa unanipigia kelele nimpate mwanangu, nini tena? Wewe umeshindwa kwenda kutafuta dawa za uzazi huko ukahangaika na waganga upate mtoto, unataka kukaa na mwanangu mpaka lini? Wewe tuende ukahangaika kwa waganga upate kuzaa, umri huo.
Wewe hakuniambia maneno hayo.
Ukashifu naona kama unang'ang'ania chango langu.
Mimi nimemzoea mtoto, hebu niachie huyu mtoto nikae naye kwanza.
Hapana, kwa kweli dadangu. Hebu tumuulize, wewe unataka kubaki kwa mama mkubwa, unataka kuondoka na mimi?
Akwenda.
Wewe mwanangu, mimi sikutunzi. Kwa
Nanitunza sema na wewe nakuja.
Wewe tuondoke, nguo.
Nakuja kuzipata.
Kuna chipsi mayai kule, mayai manne. Tuondoke mwanangu, achana na hizo nguo tupata nini?
Mama mkubwa.
wewe mwanangu nani yake?
Nakuja.
Ondoka mie bwana, baki na mama.
Haya,
Dada, baadaye basi nitakupigia simu ziite.
haya.
Wai wewe huko tamkuta yule bwana mwenyewe kaishaondoka sasa, mambo yenyewe ndo wapi?